Walemavu wa kutosikia wametoa wito kwa serikali kujenga taasisi ya kufunza lugha ya ishara. Katika muda wa wiki moja sasa, ulimwengu umekuwa ukiadhimisha siku ya viziwi, huku wengi wakiwa na changamoto ya kukosa taasisi hizo.
Tuko na huyo mlemavu wa kutosikia kwa masikio na tumemlea kutoka udogo wake mpaka akawa mtu mzima. Amepitia mambo mengi juu ukimuongelesha saa zingine umuguse akuangalie mdomo ama umruhusie kama juu aone unamuita ama unamuongelesha.
Wengi kadhalika wakilalamika hali ngumu ya maelewano kati yao na maafisa wa polisi na madaktari.
Encourage the government, mostly the doctors and the police, to get to learn sign language, to know that sign language is for all, and for this they are bridging the gap between the deaf and the hearing. So they encourage all of them to learn sign language.
Judy Wanjiru, mtafsiri wa lugha ya ishara, anatoa himizo kwa watu wote kujifunza lugha ya ishara ili kurahisisha mawasiliano na jamii hii.
Gender violence unit where they need to learn sign language, because it's very hard for a person who has been raped to go look for an interpreter and again this interpreter to explain what has happened. So tell them, kindly try to learn them, to learn sign language, to learn them, to understand them, so that it becomes easy for them.
Walemavu hawa pia wakiitaka serikali kuwapa mikopo ili kujikimu maisha.
Sasa nataka serikali iingilie hiyo mambo ya hao watu ndio iweze kuwasaidia na mkopo ama kitu kidogo cha mwezi ndio wawe wamefaidika kidogo.
Linet Githua, Runinga ya TV47.